Safi. Nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Mrijo kwa kuacha shughuli zenu kwa siku ya leo mkahudhuria kwenye kikao hiki cha kuja kupokea lile gari letu ambalo tulikuwa tukiulizwa mara kwa mara kwamba gari letu liko wapi. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmeacha shughuli zenu mkaja leo kujumuika na viongozi wetu ambayo wametoka wilayani na kata kuja kujumuika na nyinyi, nawashukuru sana. Na vile vile natoa shukurani zangu kwa viongozi wa wilaya ambao wao wameacha na wao shughuli zao wakatuletea gari letu ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu, na hasa mheshimiwa wetu mbunge kwa kufuatilia. Maana kuna wengine hawaelewi kabisa kile kitu wanasema kwani mbunge yeye ni nini? Hawajui hakuna kitu kinachokuja kwenye kata yetu bila mbunge huku kishika mkono. Ni haramu kubwa. Kipite wapi, yawe ni maji, yawe ni kitu gani, awe ni mfadhili wa aina gani, mpaka aone mbunge ndio afike hapo. Mnajua, mnataka muelewe hilo. Maana hili bado watu wanaleta utata kwamba kwani mbunge ana kazi gani? Isingekuwa na kazi hii nafasi ingefutwa. Hakuna nafasi ambayo inawekwa ambaye haina kazi, unaweka ya nini? Hata kama mzee wa Kismati unasema ana kazi gani huyu mwenyekiti, hii nafasi ya nini, mbona ifutwe? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani na viongozi wote wa wilaya, mheshimiwa wetu hapa dokta wetu wa wilaya, nawashukuru sana kwa kuungana na kuleta hili gari. Ilikuwa ni gunzo kubwa. Ile ahadi ya katibu mkuu ya gari letu iko wapi? Maana tulifunga mkataba kwenye kikao chake pale cha katibu mkuu. Wananchi hao wakasema hatutaki lile la zamani, mlitumia sana, tunataka mlete gari jipya. Na kweli leo gari jipya limekuja, jamani, simeona hata maandishi yapo, siliko tupu kama mtoto kazaliwa. Kwani mtoto anazaliwa na nguo? Si hivi hivi tu jamani. Sasa ndivyo lilivyokuja hili gari, limekuja kuja kuhakikisha kwamba lenyewe hili gari ni jipya, na ndio maana limekuja, halikuandikwa hata kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mbunge, namshukuru Rais Samia, mama wa watu anatembelea nchi mbalimbali kutafuta mahela alete maendeleo. Mheshimiwa mbunge na yeye bila wivu, bila kutuonea wivu kata ya Mrijo, na yeye akaelekeza gari hili lije Mrijo, akaelekeza mahela kama yale mlioona pale, milioni 500 na milioni 40 na ushee. Kama mnavyoona pale sasa tunakula matunda ya Mheshimiwa Monni, matunda tunakula. Kama mnavyoona kivuko cha Monni pale, watu walisema ngoja safari tutampima haya maji kama kitabaki pale. Maji yamepiga hakuna kitu. Unafikiri huyu anafanya kazi ya kupaka paka udongo? Ile ni kitu imejengwa, maji yamepiga hakuna, lipo tu, mnapandia tu juu shambani. Jamani, mnataka shukurani ya aina gani? Kile kilichopatikana lazima tusifu, kile ambacho bado tuombe. Sio vyote tunalaani tu aka kwani Monni ameleta nini? Hamna macho nyinyi? Tuwe tunawatembeza mmoja mmoja kwenda kuonyesha hapa ni Monni, tuende Isusumi hapa ni Monni, Nkulari hapa ni Monni, ndio muamini. Tuwashike mkono ndio muamini. Hata kwa macho tu tunaona jamani, huyu Monni ana kisumati. Kwanza huyu ndio angeitwa kisumati. Kila kitu anapewa, kila kitu anapewa. Sasa na mimi nikao kisumati kwa vile vinakuja kwangu. Wewe fikiri hata mwanamke unaweza ukaoa ukawa unakula tu njaa eti na rogo. Unarogwa na nani? Pengine mwanaume hana kisumati au mwanamke hana.
Kazi ni njaa tu, kila mwaka njaa. Lakini mkikutana wote mna kisumati, mali ni inakuja tu mkilima hata eka mbili lundo, mkifanya hivi lundo, ni kisumati iko. Mnafikiri hii kisumati ni nini? Ni bahati kwa namna, kwa matamshi mengine ni bahati. Hapa hata mimi nina bahati. Hii vitu vyote vimekuja nikiwemo mimi. Haya mashule, haya manini, mazahanati, ni bahati ninayo. Ningekuwa na mkosi visingekuja. Hakuna kitu kinafuata mkosi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kitu ambacho nasema kuhusu hii gari, tulikuwa na gari hapa lakini ilikuwa haieleweki, ni kama hatukuwa tuna gari, ilikuwa haina mpango madhubuti. Hata ukija hapa unaambiwa yedomire na mondo na hata haijulikani. Kwa hiyo safari hii tunataka gari hii iwe wazi na iwe na bango tu tunasoma inafanyaje kazi zake tujue. Hata kama nakuja najua mama anakuja chukuliwa hapa nyumbani, hata kama ni hela basi bei yake ni kiasi fulani, Kiteto kiasi fulani, Dodoma kiasi fulani, itambulike. Sio gari tu jina inaenda kubeba hata mirungi hata bangi, alafu mnasema gari ya nani? Hapana. Tunataka mambo yawekwe wazi jamani, sasa hivi mambo ni wazi. Mimi kwanza nawashukuru sana, nisipoteze muda. Unajua sisi chakula chetu ni mdomo. Sisi sio wasomi sana, lakini mdomo ndio usomi wetu. Utakuta hata nikajitu tu akakusoma, lakini kamejaliwa tu mdomo. Kwa hiyo sisi ndio sifa yetu, tunaombea hata kura. Kwa hiyo hata hii mimi nashukuru sana, umeniokoa sana mbunge. Safari hii nisingepata kwa kweli. Kama hamunisaidii hii vitu vyote, mazahanati Isusunya huko Nkulari wapi, hamtakuja kuniona hapa. Na hii ndio pepo ya chama. Kama huna cheo utasimama hapa, nani atakwambia simama? Lakini kama una cheo paka Dodoma huko mimi naendaga, ni aka kananika nanipeleka. Kama hakuna nitafika huko. Kwa hiyo mbunge nisaidia sana, kile kinachohitajika niletee ili nirudi. Asanteni sana na washukuru.
Kismati oye! Bahati oye! Sasa kabla ya mtaalamu DMO kusimama, niombe ODC mwenyekiti mmojawapo kwa niaba ya wenzako wote pia na.